Na tukiachana taarifa hiyo ni kwamba viongozi wa upinzani humu nchini walijitokeza na kuweka bayana ajenda yao ya mkutano wao hapo jana na Rais Barack Hussein Obama wa Marekani. Viongozi hao akiwemo Kalonzo Musyoka na vile vile kutoka chama cha Wiper na upinzani pamoja na wenzake wa upinzani waliweza kupuuzilia mbali shutuma za Rais Obama kwamba baadhi yao walishindwa kukabiliana matatizo serikalini walipokuwa madarakani. Ali Manzu na maelezo zaidi.
One of the opposition leaders, I won't mention who, was saying, we really need you to press the Kenyan government on some issues. And I had to say to him, I said, I remember when you were in government, you kept on saying, why are you trying to interfere with Kenya's business? You should mind your own business.
Ni kauli iliyozua mshawasha miongoni mwa Wakenya na kuibua hisia mseto dhidi ya upinzani nchini pale rais wa Marekani alipowasuta baadhi ya viongozi wa upinzani nchini na tabia yao ya unduma kuwili. Usemi wake aliutoa kwenye mkutano na mashirika yasiyo ya kiserikali hapo jana, huku upinzani sasa ukidai kuwa ni stihizai tu ambayo kwao haigeuzi wito wao wa mabadiliko nchini.
And I want to ask that you stop the speculation about who was it is, whom was he referring to, one of them. I'm sure the president was open. I'm told it was with a very light touch. But we can understand why some people may want to talk about tongue lashing. You heard me say there was no such thing.
Kwenye mkutano wao na wanahabari, viongozi hao walizitaja baadhi ya ajenda ambazo walijadiliana na Rais Obama, zikiwemo kiwango cha juu cha ufisadi serikalini, matatizo ya kiufundi na teknolojia katika tume ya uchaguzi na mipaka nchini, ukosefu wa usalama na hata swala la ugaidi, tatizo la uimarikaji wa ugatuzi miongoni mwayo.
Popote ulipo, ni nini utafanya kuchangia hii nchi ndivyo iwe nchi ambayo haikubaliani na maovu kama ufisadi?
Obama alikuwa anasema sio tu mtu mdogo ameiba kuku au mbuzi kule ndio awekwe ndani. Alisema hapo hapo juu, angalia yule ambaye ako karibu na wewe.
Wakati umefika kama wananchi wa Kenya tuseme ni lazima ufisadi ukome. Kwa hivyo kukoma, pengine tutajua wenzetu wengine wataona ni vile tu wanavyozungumza, lakini tumekuja na referendum juu yetu.
Viongozi hao walimalizia kwa kusema kwamba wangali na matumaini na mswada wao wa kura ya mabadiliko ya katiba, kwani umeorodhesha waliojadiliana na Rais Obama. Huku stihizai hizo zikiendelea kuzua mjadala mbalimbali miongoni mwa Wakenya, muungano wa upinzani umeendelea kusisitiza kwamba kamwe hawatorudi nyuma na msukumo wao wa kuleta mabadiliko hapa nchini Kenya. Ali Manzu, KTN, Nairobi.